Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii yanayoangazia taarifa kutoka ulingo wa kimataifa. Makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1, na kama ilivyo ada, mtazamaji, kuna mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na juhudi za uokoaji ambazo zinaendelea baada ya mitetemeko mikubwa ya ardhi kukumba Uturuki na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 8,000 huku maelfu wakijeruhiwa. Kando na hayo, mtazamaji, viongozi wa Kiafrika wamehimizwa waimarishe juhudi za kukomesha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa watoto kufikia mwaka 2030. Na Rais wa Marekani Joe Biden atoa hotuba kuhusu hali ya nchi hiyo katika bunge la Congress, huku raia wakielezea kutoridhika kwao na hali nchini humo. Kando na hayo, mtazamaji, pia tutaangazia taarifa kuhusiana na viongozi wa Kiafrika ambao wamekubaliana kuhusu mikakati ya kukabiliana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala haya ya takriban dakika 30. Keti papo hapo mtazamaji, uweze kuyafahamu ya ulimwengu. Na mtazamaji, karibu kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu mtazamaji, tunaanzia taarifa zetu mchana wa leo huko Syria na Uturuki, ambapo yamkini watu 8,000 waliaga dunia huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa baada ya mitetemeko mikubwa ya ardhi kukumba sehemu za Uturuki na nchi jirani ya Syria siku ya Jumatatu. Tazama.
Mitetemeko miwili ya vipimo vya 7.7 na 7.6 ilikumba eneo la Elbistan lililokuwa kitovu chake kusini mashariki ya Uturuki na kuporomosha majengo huku watu wengi wakikwama kwenye vifusi. Juhudi za uokoaji zilitekelezwa kwa saa 24 licha ya kutatizwa na viwango vya chini zaidi vya joto, huku eneo hilo likigubikwa na theluji. Kampuni ya kawi inayomilikiwa na serikali nchini humo ilisitisha uwasilishaji gesi asilia kwenye majimbo kadhaa ya kusini ya nchi hiyo. Uwanja wa ndege wa Hatay uliharibiwa huku safari za ndege zikisitishwa. Waziri wa kawi alisema kuwa nguvu za umeme zilikatizwa katika majimbo ya Antep, Hatay na Kilis. Mitetemeko hiyo inaaminika kuwa mikubwa zaidi kuwahi kukumba Uturuki tangu lile la kipimo cha 7.9 lililotokea katika jimbo la Erzincan mwaka 1939 lililosababisha vifo vya watu 33,000. Na nchini Syria, majimbo ya Latakia, Tartus, Hama, Aleppo na Idlib yaliathirika zaidi kutokana na mitetemeko hiyo iliyokuwa mibaya zaidi kuwahi kukumba nchi hiyo tangu mwaka 1995, huku wakazi wa jimbo la Aleppo kaskazini ya nchi hiyo wakielezea hofu yao kufuatia mkasa huo. Na nchi mbalimbali zikiwemo China iliyowapeleka waokoaji 82, Urusi, Tunisia na Uhispania zilipeleka makundi ya uokoaji na misaada nchini Uturuki na Syria.
I extend my condolences to the families of the victims.
Naye katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alipeleka ujumbe wake wa rambirambi kwa Uturuki na Syria, huku akitoa wito wa ushirikiano katika kuwasaidia waathiriwa na kwamba Umoja wa Mataifa unakusanya misaada kufuatia mkasa huo.
Tuelekee nchini Marekani ambapo Rais Joe Biden alitoa hotuba kuhusu hali nchini humo katika bunge la Congress licha ya kutoridhika kwa raia.
Hii ni hotuba ya pili ya Biden kuhusu hali ya nchi hiyo tangu alipoapishwa mwezi Januari mwaka 2021 na ya kwanza ya aina yake mbele ya bunge lililogawika la Congress, huku wanachama wa Republican wakidhibiti bunge la wawakilishi baada ya uchaguzi wa nusu muhula mwaka uliopita, huku nao wale wa Democratic wakidhibiti bunge la Senate muhula huu.
But here at home, inflation is coming down. Here at home, gas prices are down $1.50 from their peak. Food inflation is coming down, not fast enough, but coming down. Inflation has fallen every month for the last 6 months, while take-home pay has gone up. Additionally, Over the last 2 years, a record 10 million Americans applied to start new businesses. 10 million.
Alitoa hotuba hiyo juma moja baada ya kuonyeshwa kwamba raia wengi wa Marekani wakielezea kutoridhika kwao kuhusiana na hali inayojiri nchini Marekani, huku asilimia 23 pekee wakisema wameridhishwa na hali hiyo na wengine zaidi ya robo tatu wakielezea kutoridhika kwao. Wakati huo huo, kuambatana na kura hiyo, kiwango cha utendakazi cha Biden kimeendelea kudorora huku kikiwa asilimia 43.2 na kiwango cha kutoridhika kikiwa asilimia 52.3. Wamarekani zaidi wanaelezea kutoridhika kwao kutokana na jinsi anavyoshughulikia uchumi wa nchi hiyo, huku kiwango cha mfumuko wa bei nchini humo kikisalia kuwa cha juu zaidi katika historia ya nchi hiyo. Wataalamu wengi wa masuala ya kiuchumi wanaibua wasiwasi kwamba huenda uchumi wa nchi hiyo ukakumbwa na msukosuko baadaye mwaka huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Na makamu wa rais wa Tanzania Philip Mpango aliwahimiza viongozi wa Kiafrika kudhihirisha uongozi kwa kuimarisha azma yao ya kukomesha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa watoto barani humu kufikia mwaka wa 2030.
Akizungumza alipozindua muungano wa kimataifa wa kukomesha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa watoto kufikia mwaka 2030 barani Afrika katika jumba la mikutano la kimataifa la Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Mpango alihimiza juhudi kabambe jumuishi za sekta mbalimbali kukabiliana na vikwazo vinavyowazuia watoto na wanawake kuishi maisha yenye afya. Alishukuru mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa kuhusu virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi UNAIDS, shirika la UNICEF, shirika la afya duniani WHO na washirika wengine wa kimataifa kwa kuanzisha muungano huo mpya unaonuia kukabiliana na mojawapo ya mapengo makubwa zaidi katika vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Nchi 12 za Kiafrika zimejiunga kwenye muungano huo katika awamu ya kwanza ambazo ni Angola, Cameroon, Cote d'Ivoire, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Msumbiji, Nigeria, Afrika Kusini, Tanzania, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Wawakilishi wa nchi hizo waliazimia na kuratibu mipango yao ya kukomesha maambukizi ya ukimwi miongoni mwa watoto kufikia mwaka 2030, huku washirika wa kimataifa wakibainisha jinsi wataziunga mkono nchi hizo katika kutekeleza mipango yao. Muungano huo unanuia kuimarisha azma ya kisiasa na rasilimali kuhakikisha uwajibikaji katika kuafikia malengo ya pamoja. Takwimu za mpango wa UNAIDS zinaonyesha kwamba kwa sasa kote duniani mtoto mmoja huaga dunia kutokana na sababu zinazohusiana na ukimwi kila dakika 5, na kwamba watoto 160,000 waliambukizwa virusi vya HIV mwaka 2021. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Kamchemenza.
Na viongozi wanne wa Kiafrika waliofikia uamuzi wa kupanga kwa pamoja mikakati kupambana ama kabambe ya kukabiliana na kundi la Al-Shabaab na kutafuta usaidizi wa kanda katika utekelezaji operesheni dhidi ya magaidi nchini Somalia.
Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Rais William Ruto wa Kenya na mwenzao wa Djibouti Ismail Omar Guelleh na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali walisema kuwa maafisa wa usalama walio na vifaa vya kutosha watafaulu kukabiliana kikamilifu na kundi la Al-Shabaab. Kwenye taarifa iliyotolewa jijini Mogadishu, Somalia, baada ya mkutano, viongozi hao walisema wameamua kuanzisha operesheni za pamoja ili kukomesha kikamilifu shughuli za kundi hilo. Walitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuondoa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya uingizaji silaha nchini Somalia ili kuiwezesha serikali kulipa jeshi lake silaha za kutosha kukabiliana na ugaidi. Walisema serikali ya Somalia imedhihirisha uwezo wa kuthibitisha uenezaji silaha nchini humo na kuidhinisha ombi la nchi hiyo la kuondolewa vikwazo dhidi ya uingizaji silaha kufikia mwisho wa mwaka huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliiwekea nchi hiyo vikwazo hivyo mwezi Januari mwaka 1900.
92 kabla ya kuvibadili mwezi Februari mwaka 2007 ili kuwezesha uwasilishaji silaha kwa vikosi vya serikali ya Somalia. Rais Mohamud aliyeapishwa mwezi Mei mwaka uliopita alianzisha operesheni kabambe dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab iliyofanikisha kukombolewa kwa baadhi ya sehemu za nchi hiyo kutoka kwa magaidi hao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Na sasa tuangazie taarifa hii kuhusiana na nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambapo viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki walitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye taarifa iliyotolewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kongamano la 20 la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki liliandaliwa katika jiji kuu la Burundi, Bujumbura, kutathmini hali ya usalama inayojiri mashariki ya DRC. Marais hao walitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano miongoni mwa pande zote na kuondoka kwa makundi yote ya kigeni yanayojihami, kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyowaangazia wakuu wa vikosi vya ulinzi kukutana ili kuratibu ratiba za kuondolewa kwa makundi hayo. Kongamano hilo pia limependekeza kwamba nchi zinazowapeleka wanajeshi wake katika jamhuri hiyo kuvipeleka mara moja na kuhimiza jamhuri hiyo kufanikisha kupelekwa kwa wanajeshi kutoka Sudan Kusini na Uganda. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikariri wito wake kwa waasi wa kundi la M23 kuondoka kwenye maeneo yote wanayodhibiti katika jamhuri hiyo na kutoa wito kwa makundi yote yanayojihami kusalimisha silaha. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Iraq na Saudi Arabia zilikubaliana kuimarisha ushirikiano katika viwango mbalimbali na kuendeleza ushiriki katika masuala ya kanda na kimataifa. Tazama.
Rais Abdul Latif Rashid wa Iraq alisema kuwa nchi hiyo inanuia kuimarisha ushirikiano na Saudi Arabia na kuendelea ushirikishi na mashauriano na ufalme huo katika masuala ya kanda na kimataifa yanayohusu mataifa hayo mawili. Rashid aliyasema haya kwenye mkutano na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia, Faisal bin Farhan Al Saud, aliyezuru nchi hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya kirais ya Iraq. Ilikuwa ziara ya kwanza ya mjumbe huyo mkuu wa Saudia nchini Iraq tangu waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani alipoanza kuhudumu mwezi Oktoba mwaka uliopita. Wakati wa mkutano baina ya Faisal na al-Sudani, maafisa hao wawili walijadili uhusiano baina ya nchi hizo mbili, kuimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali na ushirikishi katika masuala ya kanda na kimataifa, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya mawasiliano ya waziri mkuu wa Iraq. Mjumbe huyo wa Iraq alisema kuwa nchi hiyo imekuwa ikishirikiana na Saudi Arabia katika masuala ya usalama na vita dhidi ya magenge ya walanguzi wa mihadarati na kwamba nchi hizo mbili zimekuwa zikiimarisha ushirikiano ili kupunguza taharuki katika kanda hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya ya takriban dakika 30, taarifa kutoka ulimwenguni. Kwa sasa nachukua pumziko la kwanza, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Awamu ya pili hii hapa. Tuelekee nchini Misri ambapo waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Sameh Shukri alikariri umuhimu wa kuzuia mwingilio wa nchi za kigeni katika mchakato wa kisiasa nchini Libya.
Kwenye mkutano na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya, Abdoulaye Bathily, ulionuiwa kutafuta njia za kuendeleza mchakato wa kisiasa nchini Libya, Shukri alitoa wito kwa pande zote husika kuwasaidia raia wa Libya kuafikia maridhiano, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauriano ya Nchi za Kigeni ya Misri. Wajumbe hao wawili walikubaliana kuafikiana maridhiano kuhusiana na mchakato wa kisiasa unaoweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa urais na ubunge unaandaliwa nchini humo na kuondoa wapiganaji na mamlaka wa kigeni nchini Libya katika kipindi mahususi.
Shukri pia alitathmini ufanisi katika kuafikia mfumo wa kikatiba utakaowezesha kuandaliwa kwa uchaguzi wa urais na ubunge nchini humo wakati wa mikutano iliyopatanishwa na Umoja wa Mataifa iliyoandaliwa nchini Misri. Tangu kung'atuliwa kwa utawala wa hayati Muammar Gaddafi mwaka 2011, Libya imekuwa iking'ang'ana kuafikia mpito wa kidemokrasia licha ya ghasia na migawanyiko wa kisiasa. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Turejee nchini Tanzania ambapo wanawake waliopata nafuu baada ya kuathirika kutokana na matatizo ya fistula nchini Tanzania wanajihusisha katika shughuli za kuyaimarisha maisha yao tena. Tazama.
Katika kituo cha mabinti jijini Dar es Salaam, wanawake kadhaa wanafuma mifuko na vifaa vya watoto kuchezea. Wamepata mafunzo katika kituo hicho kinachoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la kijamii linalotoa huduma maalum za afya nchini humo. Tangu kilipoanzishwa mwaka 1994, sasa kituo cha kijamii cha urekebishaji mienendo kimekuwa kituo kikubwa zaidi cha utoaji huduma kwa walemavu na urekebishaji mienendo nchini humo. Tangu mwaka 2009, kituo hicho cha mabinti kimepewa uwezo wanawake wanaopata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji kutokana na matatizo ya fistula kwa kuwapa mafunzo ya kikazi na kibiashara ili kuwawezesha kuanzisha biashara zao. Maria Peter, ambaye amekuwa msimamizi wa kituo cha mabinti tangu mwezi Novemba mwaka 2019, aliliarifu shirika la Xinhua kwamba tangu kilipoanzishwa kimewapa mafunzo zaidi wanawake 170 waliopata nafuu kutokana na matatizo ya fistula. Alisema kuwa baadhi ya wanawake waliotibiwa matatizo hayo hukumbwa na changamoto, huku baadhi wakitengwa na waume zao na pia kiwewe na kukataliwa na familia zao, ndiposa wakaanzisha kituo hicho. Alisema kuwa kituo hicho kinanuia kuimarisha shughuli zake za kuleta mapato ili kuwasaidia wanawake zaidi waliotibiwa hali hiyo. Kituo hicho huwatibu zaidi ya wanawake 100 walio na matatizo ya fistula kila mwaka, ilhali yamkini wanawake 3,000 hukumbwa na matatizo hayo nchini humo kila mwaka.
Na mafunzo ya kutumia shanga. Lakini pamoja na hayo pia tunatoa mafunzo kwa ajili ya maisha ya kawaida, wanaita life skills.
Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, Benki ya Maendeleo barani Afrika itatenga rasilimali zaidi ili kuimarisha kilimo kinachohimili hali duni ya anga barani humo, kukabiliana na uhaba wa chakula na kuimarisha mapato ya wakazi wa viwango vya mashinani, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa benki hiyo.
Pascal Sanginga, ambaye ni meneja kuhusu kilimo na viwanda vya utayarishi mazao ya kilimo katika kanda hii kwenye benki hiyo, alisema kuwa itatenga ufadhili zaidi ili kuhakikisha kwamba wakulima wa mashamba madogo madogo barani Afrika wanapata ujuzi, teknolojia na pembejeo zinazohitajika kuhimili hali duni ya anga. Benki hiyo inanuia kutenga dola bilioni 2 za Kimarekani kila mwaka kuimarisha kilimo kinachohimili hali duni ya anga barani humo kupitia unyunyiziaji mashamba maji, uhifadhi maji, kuimarisha upatikanaji wa masoko, kuboresha muundo msingi na upatikanaji wa mbegu zinazoimarishwa. Waratibu sera na watafiti wakuu kutoka mataifa 13 kutoka kanda ya Afrika Mashariki na upembe wa Afrika waliohudhuria mkutano huo walijadili mbinu za kiubunifu na kidijitali zinazoweza kutumiwa na wakulima wenye mashamba madogo madogo kuimarisha mifumo yao ya uzalishaji chakula kufuatia mzozo ulioko wa hali ya anga. Alisema kuwa yamkini wakulima milioni 12 barani humo wamezalisha tani milioni 25 za vyakula tangu kuanzishwa kwa mpango wa utumiaji teknolojia katika ukuzaji wa vyakula muhimu. Vilevile alisema kuwa kongamano lililoandaliwa jijini Dakar, Senegali baina ya tarehe 25 na 27 mwezi uliopita kuhusu kuwepo kwa chakula cha kutosha liliimarisha juhudi za utekelezaji kilimo kinachohimili hali duni ya anga kama njia ya kukabiliana na umaskini, njaa na utapiamlo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, Mimi ni Luke Agunga.
Baraza la Kitaifa la Ulinzi na Usalama la Myanmar liliongeza muda wa utekelezaji sheria ya hali ya hatari katika nchi hiyo ya kusini mashariki ya bara Asia kwa miezi 6 zaidi.
Taarifa iliyotiwa saini na kaimu rais U Myint Swe ilisema kuwa kipindi cha utekelezaji sheria ya hali ya hatari kiliongezwa kuambatana na kifungu nambari 425 cha katiba ya nchi hiyo kwa miezi 6 kuanzia tarehe mosi mwezi huu, kwani kutokana na hali inayojiri nchini humo, kaimu rais huyo ataweza tu kutekeleza majukumu yake iwapo kipindi hicho kingeongezwa. Muda huo uliongezwa baada ya kuidhinishwa na wanachama wote wa baraza hilo waliohudhuria mkutano, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Kwenye mkutano huo, kaimu rais huyo alitangaza kuongezwa kwa kipindi hicho na kukabidhi tena mamlaka kwa kamanda mkuu wa masuala ya ulinzi, Jenerali Mkuu Min Aung Hlaing, chini ya kifungu nambari 419 cha katiba. Myanmar ilitangaza utekelezaji sheria ya hali ya hatari mwezi Februari mwaka 2021 kwa mwaka mmoja na baadaye kuongeza muda huo mara mbili hadi tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu.
Naam, Finland bado imeazimia kujiunga na shirika la NATO pamoja na Sweden, kwa mujibu wa Waziri Mkuu Sanna Marin alipokutana na mwenzake wa Sweden Ulf Kristersson.
Viongozi hao wawili pia walijadili urais wa Sweden kwenye Baraza la Muungano wa Ulaya na hali ya usalama. Marin aliyasema hayo siku chache baada ya waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki kusema kuwa huenda nchi hiyo ikatathmini azma ya Finland ya kujiunga na shirika la NATO kando na ile ya Sweden ili kubainisha hali ya nchi hizo mbili. Kulingana na kura ya maoni nchini Finland, raia wengi wa nchi hiyo wanaunga mkono hatua ya kujiunga na shirika hilo bila Sweden. Hata hivyo, Marin alikariri kwamba Finland inanuia kujiunga na shirika hilo pamoja na Sweden. Kwenye mkutano wa wanahabari jijini Ankara, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Mevlut Cavusoglu alisema kuwa ingawa nchi hizo mbili zilikuwa zimewasilisha maombi ya kujiunga na shirika hilo pamoja, Finland imechukua hatua fulani ingawa kulikuwa na uchokozi upande wa Sweden. Miongoni mwa masuala mengine, Uturuki ilipinga maandamano jijini Stockholm ambako nakala ya Quran ilichomwa nje ya ubalozi wa Uturuki. Uturuki pia iliahirisha mkutano wake na Sweden na Finland kuhusiana na azma zao za kujiunga na shirika la NATO. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Nchi na maeneo mbalimbali yameendelea kudhibiti kikamilifu janga la COVID-19 huku baadhi ya nchi zikilegeza baadhi ya vikwazo vya kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
Jamhuri ya Dominika ilipongeza usaidizi na ushirikiano wa serikali ya China katika vita dhidi ya janga la COVID-19. Balozi wa China katika jamhuri hiyo Zhang Run alizungumzia ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na urafiki baina ya raia wa nchi hizo. Tangu kuzuka kwa janga hilo, China imeisaidia jamhuri hiyo kununua takriban dozi milioni 16 za chanjo kutoka China na kutoa mchango wa nyingine 50,000 zaidi kwa nchi hiyo. Kadhalika, serikali na kampuni za Kichina zilitoa michango ya barakoa, glavu na mavazi ya kujikinga kwa jamhuri hiyo. Na serikali ya Ufaransa ililegeza vikwazo vya kiafya vya kuzuia msambao wa ugonjwa huo baada ya kufanikiwa kuudhibiti. Hivyo basi, kuanzia tarehe mosi mwezi huu, watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo hawatahitajika kuwekwa karantini. Baadhi ya nchi nyingine za bara Ulaya pia zimechukua hatua sawa na hizo kufuatia kupungua pakubwa kwa idadi ya visa vya maambukizi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa manufaa ya pande zote. Tazama taarifa hiyo.
Rais Kais Saied wa Tunisia alisema kuwa nchi hiyo inanuia kuimarisha ushirikiano na China katika sekta mbalimbali.
Aliyesema hayo alipokutana na balozi mpya wa China nchini humo Wan Li, akiongeza kwamba Tunisia inakupa umuhimu kuimarishwa kwa uhusiano na China na kupongeza usaidizi wa China katika shughuli za maendeleo. Wan alisema atatekeleza maafikiano baina ya marais wa nchi hizo mbili kutafuta ushirikiano zaidi katika biashara na muundo msingi, ushirikiano baina ya China na bara Afrika na ushirikiano baina ya China na mataifa ya Kiarabu na kujitahidi kuimarisha uhusiano baina ya China na Tunisia. Na huku majira ya kuchipuza yakianza, wanafunzi wa Kiafrika wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha China waliongoza wakulima katika kaunti ya Quzhou katika jimbo la Hebei kuhusu ushughulikiaji wa mashamba ya ngano. Na ili kupunguza kiwango cha utoaji gesi ya carbon na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, serikali ya Kenya inasitisha matumizi ya mafuta na badala yake kutumia magari ya kielektroniki, huku ikiagiza mabasi 4 ya aina hiyo kutoka China yanayotumiwa katika uchukuzi wa umma. Na katika miaka ya hivi majuzi, bidhaa zilizotengenezewa nchini China zimepata umaarufu miongoni mwa raia wa Iraq kwa vile ni za gharama nafuu na ni bora zaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada sasa ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Mchana mwema.